Mpendwa, mpendwa, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, natumai mzima uwe wa afya, endelea salama na shughuli zako za siku. Karibuni nyote katika awamu ya Women's Corner. Leo ni Alhamisi na hii leo ni siku ya round table kama wanavyosema wazungu akina Ramla. Lakini hii leo ni siku ya kuangazia maswala yanayotuhusu sote katika jamii, na hii leo nataka tujadili mada tata. Unajua hii mada huwa inakwepwa kwepwa, sijui kwa nini. Emotional support. Emotional support ndio tutaijadili. Na niko na mgeni ambaye si mgeni bali mwenyeji, ustadha wetu, ustadha tajika, Ustadha Naima Juma atatueleza dini inasema vipi kuhusu hii emotional support katika ndoa zetu. Na siko peke yangu, kama ujuavyo dada yetu Samira ni mgonjwa. Tumkumbuke katika dua zetu, Mungu ampe shifaa. Tuko naye Ramla Abdi. Yaani kila Alhamisi tutajaribu kujadili maswala tata yanayotuhusu sisi wanajamii, haswa sisi wanawake, na tutakuwa watatu na tuongeze na mgeni majaliwa. Lakini leo tuko mimi, anaitwa Baharia, Simba Jike,
Mashallah.
Queen of Iqra kama ninavyomuita mimi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji.
Waalaikum salam.
Natumai sana mko salama salimin. Shukran sana Madina Eid kwa kunialika katika hii round table ili tufanye kujadili maswala ambayo yanazingira ama yanamhusu mwanamke na pia mwanaume pale nyumbani, ili mwisho wa siku tuweze kupata suluhu kuhusiana na mada tofauti tofauti inshallah.
Shukran. Kweli. Bila shaka shukran na shukran kwa kujumuika nasi. Najua umekuwa hapa kuanzia asubuhi, lakini wanawake hoye, wanawake twaweza. Na Ramla ndo miongoni mwa wale wanawake ambao wamejituma kikweli. Mungu amwezeshe jamani, hasad
Amin.
Amin sisi sote, amin
zisimdhuru huyu binti.
Amin ya Rabbal alamin.
sisi sote, lakini mwisho wa siku bili yangu ile invoice yangu itasubiri.
Haina neno. So, wajua siku hizi kuna katabia, ukiambia mtu jamani jamani kitu kidogo, anakuambia subiri M-Pesa, utasubiri wewe mpaka kukuche.
Hii ni overtime. Naam.
Sasa subiri M-Pesa, usijali.
Naam.
Karibuni nyote.
Mhm.
Ustadha uzima?
Shukran. Alhamdulillah, nashukuru.
Mm.
Naam, nawashukuru zaidi na mimi pia kunialika.
Kweli inaitwa round table ya sisi wanawake.
Naam.
Leo tujadili mambo ndani, yani mambo ya ndani ndani, na
Mhm.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ya manufaa.
usishangae amin amin, tutajadili masuala ambayo yanaumiza wanawake wengi na wanawake hawana nguvu ya kuyazungumza. Mimi nazungumza kuhusu emotional support. Ustadha, kabla nimkaribishe dada yetu mpendwa, hebu tufafanulie emotional support kwa uelewa wako, in an Islamic perspective, kwa sababu wengi wanasema haya ni mambo ya ughaibuni. Sijui ndoa zetu zafaa ziwe vipi, kwa sababu pale nyumbani, na si mimi peke yangu Ramla, sijui tumepitia haya ama wanawake wamepitia haya, na nimekaa na wanawake wengi wanalalamika, wanasema mimi nikimwambia mume wangu anionyeshe mapenzi, ananiambia niache kufuata vipindi vya kina Alejandro, niache kufuata vipindi vya Kihindi.
Naam. Mhm.
Ina maana tu hawa watu wa kigeni ndo wanafaa tu wa provide ile emotional support katika ndoa.